Naomba hii leo hii twende tukaelimisha wananchi kwamba kuna bima hadi za shilingi 10,000 za watu wa bodaboda, wapo watu wa bajaji, ziko bima za mashamba, magari, lakini pia bima za nyumba, ziko bima za hoteli, maduka na kadhalika. Twendeni tukakate bima kwa ajili ya kulinda mali zetu na tuwe na uhakika wa kufanya biashara bila wasiwasi wowote.
Pamoja na kwamba uwezo wa soko la bima nchini unaendelea kuimarika, serikali imeiwekea mamlaka ya usimamizi wa bima mkakati maalum. Serikali inategemea kwamba soko la bima, watumiaji wa soko la bima waongezeke kutoka asilimia 15 ya sasa mpaka asilimia 50 ya watu wazima ifikapo 2030.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa bima kwa kila kada, kwa wajasiriamali, kwa wananchi, kwa wafanyakazi, kwa kila mtu. Lakini nimetoa mfano wa wajasiriamali kwa sababu leo tuko Mwanjelwa na wengi hapa ni wafanyabiashara na walishakuwa na tatizo kama hilo huko nyuma, lakini kwa suluhisho hili ambalo linaletwa na NMB pamoja na wadau wake wa bima, hatuwezi tena kuingia kwenye hayo majanga na kulia sana, kwa sababu tayari kutakuwa na benki ya NMB na wadau wake ambao kama ikitokea kwa bahati mbaya kuna janga kama hilo, basi unaweza ukalipwa bima na ukaweza kuendelea na biashara yako.